Hujambo mtazamaji wa Zone Media, nikukaribishe tena katika Zone Media. Mimi naitwa Victor Moshi. Mataifa mengi duniani yakizidi kutambua taifa la Palestina, huku Israel ikizidi kufanya mashambulizi katika ukanda wa Gaza. Sasa hatimaye leo hii video iliyochapishwa na shirika la habari la Al Jazeera imeonyesha hali ya taharuki Gaza City baada ya vikosi vya Israel kutupa vipeperushi kutoka angani. Vipeperushi hivyo vilibeba maagizo ya kulazimisha uhamisho wa wakazi kutoka vitongoji vya Al-Sabra na Rimal wakielezwa kuelekea kusini mwa mji wa Gaza. Katika video hiyo, mamia ya raia wanaonekana wakikusanyika mitaani wakichukua vipeperushi vilivyoshuka, huku wengine wakiwa na hofu ya kuchanganyikiwa. Na hali hii inaakisi mshtuko wa ghafla uliowapata wakazi ambao tayari wanaishi chini ya mzingiro na mashambulizi ya mara kwa mara. Kwa mujibu wa wachambuzi wa masuala ya Mashariki ya Kati, hatua ya Israel kutumia vipeperushi si mpya, kwani imekuwa ikitumika kama njia ya kutoa amri za kijeshi moja kwa moja kwa raia. Hata hivyo, ukosoaji mkubwa umetolewa na mashirika ya haki za binadamu kwa kuwa uhamisho wa kuwalazimisha unaweza kuhesabiwa kama ukiukwaji wa sheria za kimataifa, hasa pale raia wanapolazimishwa kuondoka bila uhakika wa usalama au makazi mbadala. Vitongoji vya Al-Sabra na Rimal vinatajwa kuwa sehemu zenye msongamano mkubwa wa watu, na kwa kulazimishwa kuondoka, wakazi wanakabiliwa na hatari ya kutawanyika bila msaada wa kibinadamu. Wataalamu wanasema uhamisho wa aina hii mara nyingi huongeza mateso, kuharibu familia na kuongeza changamoto za usambazaji wa misaada. Ripoti za mashirika ya misaada zinasisitiza kuwa tayari maelfu ya watu Gaza hawana makazi thabiti kutokana na mashambulizi ya wiki za hivi karibuni. Kuongezeka kwa amri za kuondoka kunamaanisha msongamano mkubwa zaidi kusini, jambo linaloweza kuathiri vibaya upatikanaji wa vyakula, maji na huduma za afya. Mwanaharakati mmoja wa haki za binadamu aliyezungumza na vyombo vya habari vya kimataifa alionya kuwa maagizo ya kuondoka ni sawa na kuwaondoa watu kwenye moto na kuwaingiza kwenye jua kali. Hakuna usalama wala uhakika wa maisha bora zaidi. Kwanza, hatua hii inaweza kuonekana kama mkakati wa kijeshi wa Israel wa kupunguza idadi ya raia katika maeneo yanayotarajiwa kushuhudia operesheni kubwa za kijeshi katikati mwa Gaza City. Lakini athari zake ni za moja kwa moja kwa raia, kwamba raia hao wanaonekana kwamba hawana hatia, ambao hawana uwezo wa kuamua mustakabali wao. Mwisho wa siku ni kukumbana na kadhia ya mashambulizi ambayo Israel imekuwa ikitekeleza. Na kwa nini Israel inashinikiza kwamba raia katika vitongoji hivi katikati mwa Gaza City kuweza kuhama vitongoji vya Al-Sabra pamoja na Rimal? Ni kwamba IDF inaamini kwamba katika vitongoji hivyo katikati mwa Gaza City wanamgambo wa Hamas wamekuwa wakijificha huko kwa raia kwa ajili ya kuweza kutekeleza operesheni zao kwa kuwawinda wanajeshi wa Israel katikati mwa Gaza City. Na operesheni hizo ambazo wanajeshi wa Israel wanatarajia kuweza kuzifanya ni kuendeleza kushinikiza zaidi raia kuendelea kuhama katika maeneo hayo ili waiteke Gaza moja kwa moja. Ule mpango wa Gaza kutekwa kwa 100% ndio hiki ambacho kinazidi kuendelea kwa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, ambaye yeye anataka kuweza kupanua operesheni kwa ajili ya kuweza kuisambaratisha kabisa Gaza na isiwepo Palestina kwenye ramani ya dunia. Huku hivi sasa mataifa mbalimbali duniani kwenye mkutano wa UN Summit, Umoja wa Mataifa, mkutano huo waliweza kuitambua Palestina kama ni taifa huru ambalo linastahiki zote za kupata haki kama ambavyo mataifa mengine yamekuwa yanapata haki zao. Lakini hii hatua ya Israel kutumia vipeperushi kwa ajili ya kuweza kuwataka raia waweze kuhama haraka kabla mashambulizi hayajaweza kufunguliwa inafungua mjadala mpana kuhusu haki ya raia kubaki kwenye ardhi yao dhidi ya nguvu za kijeshi zinazolazimisha kuondoka kwa raia. Kwa mujibu wa mkataba wa Geneva, uhamisho wa raia kwa kulazimishwa katika maeneo ya vita unaweza kuchukuliwa kama kosa la kivita, isipokuwa pale ambapo usalama wao hauwezi kuhakikishwa. Lakini hii imekaa kiitikadi na kisiasa kwamba hatua hizi zinaongeza hasira miongoni mwa Palestina na kuongeza mashinikizo ya kimataifa dhidi ya Israel, hasa katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na taasisi za haki za binadamu. Ikiwa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu lengo lake kubwa ni kuwamaliza Hamas, ndio maana mara nyingi kwenye taarifa nimekuwa nikikueleza kwamba mpango wa waziri mkuu Benjamin Netanyahu kuwamaliza raia wa Hamas unaweza usitimie kwa 100% kwa sababu mtoto mdogo pale Gaza anashuhudia familia yake ikiuawa na mashambulizi ya Israel. Kufuatia kuuawa kwa familia yake, mtoto huyo anapata uchungu mkubwa dhidi ya familia yake kwamba familia yake imeweza kuuawa. Anapokuwa mkubwa, lazima atakuja kulipa kisasi kutokana na kile ambacho kimefanyika kwa familia yake, kushuhudia kwa macho yake kwamba kimeweza kuuawa. Ndio maana kwa muktadha huu Hamas inakuwa sio rahisi kuweza kuisha, kwa sababu Hamas ni ile roho au ni ile tunasema damu ambayo watu wako nayo dhidi ya matendo ya Israel ambayo yanafanyika katika ukanda wa Gaza. Hivi imagine hivi vita ambavyo vinaendelea kwa hivi sasa, ni miaka gani ambayo itakuja kuponya mioyo ya raia wa Palestina katika ukanda wa Gaza? Hiki ni kizazi hadi kizazi ambacho kitakuwa na kisirani dhidi ya taifa la Israel kwenye matendo yake yote ambayo ameyafanya katikati mwa ukanda wa Gaza. Amri ya uhamisho Gaza City si tukio dogo sana, ni kioo cha changamoto kubwa ya kibinadamu na kisiasa inayoendelea Mashariki ya Kati. Wakati Israel ikisisitiza kuwa ni mkakati wa usalama, mashirika ya kibinadamu na wachambuzi wanaona hii kama hatua inayochochea migogoro zaidi na kuwatupa raia wa kawaida kwenye mazingira ya kutokuwa na uhakika wa maisha mazuri katika maeneo mengine. Na kwa mujibu wa Al Jazeera, wakazi wa vitongoji vya Al-Sabra na Rimal sasa wako kwenye mchakato mgumu wa kuondoka kwa lazima, wakibeba hofu, mashaka na mzigo mzito wa mustakabali usiojulikana. Dhidi ya hiki kitu ambacho kinajiri katika Gaza City kinazidi kupelekea mtifuano mkubwa sana. Wakazi wanakuwa na wasiwasi dhidi ya yote ambayo yanazidi kuendelea, lakini kufuatia wasiwasi huo mkubwa ambao unazidi kuendelea, bado mgongano unazidi kuongezeka katikati mwa Gaza City, lakini vile vile kwa Mashariki ya Kati kwa ujumla. Ikiwa mataifa mbalimbali yanashinikiza taifa la Israel liweze kusitisha kile ambacho inakifanya Gaza City, wao wanazidi kupigilia msumari kufanya mashambulizi. Na umeona hapa vipeperushi ambavyo vimeweza kupeperushwa na taifa la Israel katika Gaza City. Utashuhudia mashambulizi hivi karibuni tu, si punde, mashambulizi ya kutisha katika maeneo hayo, kwa sababu Israel inatoa taarifa asubuhi, jioni inashambulia. Mtu yuko kwenye process za kuhama, na kuna wale ambao wanakuwa na moyo mgumu wa kutotaka kuweza kuhama katika maeneo hayo, basi wamekuwa wakikumbana na mashambulizi mazito ambayo yanaumiza na yanasikitisha kutokana na hali halisi ya mashambulizi ambayo Israel inayafanya katika Gaza City kwa ujumla. Kwa taarifa zaidi mtazamaji, basi ungana nasi kila siku hapa hapa kwa kuweza kusubscribe channel yetu, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare. Mimi jina langu naitwa Victor Moshi na hii ni Zone Media.